Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba weekend yako inaendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Hapa ni Kenyan Media, haujaweza kukosea kuweza kubonyeza kuweza kuangalia video hii. Karibu niweze kukupasha hapa nchini mambo yameweza kuchemka, mambo yameweza kukaa makali, haswa baada ya ripoti kuweza kutolewa kwamba mahakama ya Supreme Court iliweza kupokea zaidi ya shilingi milioni 200 kuweza kutupilia ushindi wa baba mbali na kuweza kumtangaza William Samoei Ruto kwamba yeye ndiye alikuwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2022. Baada ya ripoti hizo kuweza kutolewa, mtazamaji wangu, mahakama imeweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya kuhusiana na ripoti ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba uchaguzi uliopita waliweza kuhongwa ili waweze kumtangaza William Samoei Ruto mshindi. Karibu niweze kukupakulia kila kitu, lakini kabla hatujaweza kwenda mbali, kitu ambacho unafaa kujua mtazamaji wangu, yule mtu ambaye ameweza kukitenda kitu kipindi ambapo tetezi zimeweza kutokea kwamba aliweza kutenda kitu fulani, yeye ndio wa kwanza kuweza kujitokeza, kuweza kujitetea na kukaribisha. Niweze kukuelezea kila kitu. Tafadhali, ni majira ya jioni saa 1 hivi. Kama hautaweza kuniona vizuri, ni venye simu yangu iwezi kamulika vizuri, lakini yote tisa lazima tuweze kusemezana. Na kuomba kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga sub, alafu kila kitu kitakuwa mahala ambapo kinahitajika kukua. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So baada ya Ahmed Nasir Abdullahi kuweza kuangazia kitu hichi ambacho aliweza kusema kwamba uchaguzi wa baba uliweza kuibwa, na kama haujaweza kuangalia video ambayo tuliweza kuunda hapa chini, ningekuwa vizuri niweze kukusomea kile ambacho Ahmed Nasir aliweza kukisema, alafu niweze kukuambia kile ambacho kutoka mahakamani wameweza kukisema. Ahmed Nasir mnamo siku ya Ijumaa akaweza kusema hivi: President William Samoei Ruto has taken the global stage by storming and emerged as Africa's diplomat number one. Why is he not triggering seismic explosion at home? When will he start the fight against corruption in his government, in public service and in judiciary? August September 2022, a senior judge took cash 200 million bribe to overturn the will of the people. And life continues because in Kenya hakuna matata. Hizi habari ziliweza kutolewa na mwandani wake William Samoei Ruto ambaye anafahamika kwamba ni Ahmed Nasir Abdullahi, kwamba uchaguzi uliopita mahakama waliweza kuhongwa ili kuweza kutangaza bwana William Samoei Ruto kwamba alikuwa elected legitimately. Unajua, acha nikwambie, hichi ni kitu ambacho kilikuwa connected kutoka kwake huyu mwenye alikuwa ni IEBC chairperson Wafula Chebukati, alafu kikaweza kwenda mahakamani. So baada ya hizo ripoti kuweza kutolewa zikaweza kuchapishwa kwenye magazeti, ndio nakwambia mambo yameweza kunuka hapa nchini. Mahakama ya Supreme Court imeweza kujitokeza na kuweza kujitetea. Judiciary responds to cash 246 million Justice Lenaola bribe claims. Sasa si unajua yule nani kuweza kutuambia, yule mwenye alikuwa amesema huyu Ahmed Nasir hakukuwa ametuambia ni nani. Lakini sasa gazeti ambalo liliweza kumulika mambo haya liliweza kusema kwamba ni Jaji Justice Lenaola aliweza kupewa shilingi milioni 246 ili kuweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake. Sikiliza. The judiciary has flagged reports circulating on social media of Supreme Court Judge Isaac Lenaola receiving cash 246 million bribe at a hotel in Karen as fake. In a notice dated Saturday, the judiciary urged Kenyans to ignore the post that had been altered to resemble the cover of a local diary newspaper. Kenyans were urged to disregard the fake post and desist from sharing them after going viral on social media. Unajua, acha nikwambie, habari hizi ziliweza kutolewa na kituo kimoja cha gazeti hapa nchini, lakini sasa hawa wanasema kwamba eti kwamba habari hizo ni feki. Wanasema kwamba habari hizi ni feki, eti kwamba wakuweza kupokea kima cha pesa hizo kuweza kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Sikiliza kwenda chini ndio tuweze kumeka na assumption.
As per the fake post, it was purported that the bribe was given to judge in dollars, $1.7 million at a hotel in Karen by Deputy Speaker Gladys Shollei. Wala hivi kama ni Shollei, wacha nikwambie haya mambo yanaweza kuwa ukweli, mtazamaji wangu. Unajua, okay, kama hayatakuwa ukweli, hayako mbali na ukweli. Wanasemanga Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo lipo njiani laja. Na hawa watu watapatikana hivi karibuni, watapatikana jinsi ambavyo waliweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake. Sasa hawa wanasema eti kwamba waliweza kupewa hizi hela in terms of dollars, $1.7 million ambazo ni Gladys Shollei aliweza kupeana kuelekea kwa Isaac Lenaola, mpaka wakaweza kusema kwamba wako na kanda ya CCTV ambayo iliweza kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anapewa hizi hela waweze kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Kumbuka kwamba Bomas of Kenya, kabla William Samoei Ruto hajaweza kutangazwa mshindi, unakumbuka Gladys Shollei zile visanga ambazo alikuwa anatuonyesha kule bunge, kule Bomas of Kenya, mara anapatikana na simu ambayo iko na matokeo, mara anapatikana akiwa anarusha vijikaratasi na vijikaratasi vile kipindi ambapo vilikuwa vinabebwa vilikuwa vinaonyesha kwamba vilikuwa vimeandikwa matokeo ya uchaguzi. So kama ni Gladys Shollei, hii inaweza ikakuwa ya ukweli, haiwezi ikaenda mbali, mtazamaji wangu, ni ukweli. It was also alleged that the incident was captured on a CCTV with the story running as investigative news story. Unanielewa? Inasemekana mpaka kuna kanda ya CCTV ambayo inaonyesha huyu akipokeza Jaji Lenaola pesa. Na unajua, wacha nikwambie, zile pesa hizo milioni 246 hizo ni vitu ambavyo walienda kugawana wao wenyewe. A CCTV footage was exclusively obtained from the Karen Blakes Hotel's car park. Captures the Supreme Court judge collecting the money in cash from the Uasin Gishu women rep, claimed the fake newspaper post. Hii inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa kweli. Na unajua, acha nikwambie, mbona wamekimbilia haraka haraka na kuweza kusema kwamba ni ukora? Why the main reason for the bribe claims was not clear. The fake reports claim that the bribe was in connection with the Supreme Court decision over 2022 presidential petition. In 2022 petition filed by former Prime Minister Raila Odinga, the seven Supreme judges unanimously upheld the win of President William Samoei Ruto in 2022 polls. Hiyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, hakuna hata jaji mwenye aliweza kuona lile lundu, ule ushahidi wa gari mzima ambao Odinga aliweza kuwasilisha mahakamani. Hakuna hata jaji mmoja mwenye aliweza kuona kwamba huu ushahidi ulikuwa na uzito. Wote wakaweza kukubali kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda. Na what about tuweze kuchukulia hizi habari ambazo zimeweza kutolewa za gazeti kama ni ukweli? Notably, Shollei was among the lawyers who were part of Ruto's legal team of 54. The Uasin Gishu Women Rep representative was also an agent for Ruto in the presidential elections and oversaw verification of result at Bomas. The author of the fake post are yet to be known. The judiciary did not detail whether legal action will be taken against those behind the fake posts. Unasikia mtazamaji wangu? Shollei is also yet to comment on whether she will take legal action against the authors of the fake posts. Sasa wanataka kusema eti kwamba kimeweza kuwauma, wanataka kuja kuchukua hatua, wanataka kuja kuchukulia ili gazeti hatua kwamba wanaeneza habari ambazo ni potovu. Unaniona mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba hizi habari zilikuwa zimetoka siku ya Alhamisi, Ijumaa, zikiwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ijumaa hatukuweza kuambiwa walikuwa ni nani, ni jaji mgani aliweza kupokea hizi hela. Lakini Jumapili, yani Jumamosi, tumeweza kujulishwa kwamba Isaac Lenaola ndiye aliweza kupokea shilingi milioni 246 ambazo ni dola milioni 1.7 ambazo ziliweza kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Samoei Ruto, na inasemekana kwamba pesa hizi Zilikuwa zimepewa Gladys Boss Shollei kuweza kupea Jaji Isaac Lenaola wa Supreme Court ili kuweza kuhakikisha kwamba wanashikilia ule ushindi wa Bwana William Samoei Ruto na kuweza kusema kwamba aliweza kutangazwa kwa njia iliyokuwa ya halali, kwamba uchaguzi wake haukuweza kudukuliwa jinsi ambavyo wengine wamekuwa wakisema kwamba aliweza kuiba kura. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? So hizo ndizo habari ambazo zimekuwa zikienea hapa nchini. Na unajua, acha nikwambie, lisemwalo lipo, kama alipo lipo njiani. Na kwa kweli ama kwa mara nyingi huwa wanasema kwamba kila ambacho kiliweza kupangwa na Mwenyezi Mungu kwamba kitakuja kufichuliwa, hakuna yule ambaye ataweza kukificha. Kama ni ukweli, ukweli utajulikana siku za hivi karibuni. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi haswa baada ya siku ya Alhamisi, Ijumaa tukaweza kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye aliweza kupokea shilingi 200,000, shilingi milioni 200, not alf, kuniradhi, shilingi milioni 200 ili kuweza kuhakikisha kwamba anamtangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Na huyo mtu alikuwa ni jaji kutoka mahakama ya Supreme Court, mahakama ya upeo. Kidogo kidogo tumeweza kuambiwa kwamba mtu huyu alikuwa ni Isaac Lenaola, mmoja wa wale majaji 7 ambao ni wa mahakama ya upeo. Kwa hivyo kumaanisha waliweza kupokea hela, wakawa wanajifanya kwamba wanasikiliza ule ushahidi ambao ulikuwa unawasilishwa mahakamani na muungano wa Azimio, huku wakiwa wanajua kwamba lazima waweze kumtetea William Samoei Ruto. Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya sasa ambayo yameanza kutolewa? Je, ni ya ukweli ama ni feki? Sema nasi na rejea na mengi zaidi.